Katibu Mkuu wa Shirikisho la Vyama la Watu Wenye Ulemavu Tanzania, Jonas Lubago, amesema elimu ya sensa inayotolewa na serikali kwa watu wenye ulemavu na matumizi ya kidijitali utasaidia kuleta hamasa kwa kundi hilo. Lubago ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na vyombo vya habari, ambapo amebainisha kuwa zoezi hilo likifanyika kidijitali itarahisisha kuokoa muda.
Ya huo wigo wako baadhi yetu wanaweza. Kwa sisi ambao ni wasioona, baadhi yetu tunayo mafunzo ya kutumia vishikwambi vizuri. Mimi simu yangu ni ya kidijitali zaidi, simu janja, na wengine kadhaa wapo, lakini walio wengi hawawezi kutumia hicho kishikwambi. Lakini hilo sio tatizo la kukwamisha zoezi kwamba litaleta matokeo, kwa sababu si kila anayeshiriki kusaidia zoezi la sensa anakwenda kuwa karani. Mwingine ni msimamizi, mwingine ni mkufunzi tu, mwingine, kila mtu ana jambo lao wanalolifanya. Kwa hiyo ushiriki wetu bado unaweza ukawepo, kwa sababu nimesema mwaka huu hakuna makaratasi, ni kidijitali zaidi. Kwa hiyo hata ungesema utanipa nukta nundu kule bado haitanisaidia, kwa sababu nukta nundu bado haiko kidijitali. Lakini pia kwenye hatua nyingine kidijitali ile imesaidia zaidi, kwa sababu zile picha wanaziupload kwenye kishikwambi. Kwa hiyo karani, kila karani anayeenda kile kishikwambi chake kinakuwa na maswali yote 17 yanayohusu ulemavu, ufafanuzi uko pembeni na picha ziko pembeni. Kwa hiyo kama mkuu wa kaya akiulizwa swali na hajaelewa, anasema kuna mtu ninaye, lakini katika unaonitajia kama simuelewi vizuri, anaanza kudukua zile picha zilizoko pale. Je, anafanana hivi? Hapana. Yuko hivi? Hapana. Yuko hivi. Mpaka ni huyu basi, yule karani anakuwa ameshajua, kumbe huyu ana ulemavu fulani. Hiyo inaweka wepesi wa kufikia kutambua hizo aina za ulemavu zilizopo.
Kuhusu ushiriki wa makundi maalum katika siasa na demokrasia ya vyama vingi nchini, Lubago amesema ni vyema watu wenye ulemavu kupewa nafasi ya uwakilishi kwa usawa kwenye vyombo vinavyohusika na utoaji wa maamuzi ili kuondoa dhana ya kwamba kundi hilo ni la watu wasindikizaji.
Mikutano ya ndani na ya nje, kuna mambo ya katiba mpya, kuna mambo mengine mengine yako humo mengi, na mojawapo ni hii ya ushiriki wa makundi maalum na wanawake kwenye demokrasia ya vyama vingi hapa nchini. Na sisi ndo tunaweka kwa leo tunazungumzia hapo. Historia tuliachwa nyuma sana, hatukushiriki popote, tulikuwa tumebakia kama tu ni watu wa kuonea huruma tu basi. Kama unakumbuka kule nyuma kwenye Azimio la Arusha tulifika point tukawa tunaambiwa makundi yanayoruhusiwa kunyonya, na sisi tulikuwa mle kuishi kwa jasho la wenzao, tulikuwa humo watoto, wazee, watu wenye ulemavu na wengine. Lakini sasa hivi mtazamo wa jamii umegeuka kwamba watu wenye ulemavu si wote wanatakiwa kuishi kwa jasho la wenzao. Wengine wanatakiwa kushiriki kwenye uzalishaji mali, wanatakiwa kushiriki kwenye ujenzi wa taifa lao, wanatakiwa kushiriki kwa namna mbalimbali. Sasa hii hoja ya ushiriki sisi tumeiweka kwenye maeneo tofauti tofauti kama ifuatavyo. Kwanza, tunatamani kupata ushiriki kwenye vyombo vyote vya maamuzi vyote, kuanzia kwenye mabaraza ya madiwani kuja mpaka kwenye bunge letu tukufu, mpaka kwenye baraza la wawakilishi kule Zanzibar, kwenye vyombo vyote vinavyofanya maamuzi kwa ajili au kwa niaba ya raia, na sisi sauti zetu ziwemo, kwa sababu kundi la watu wenye ulemavu linawakilisha asilimia 9.3 ya Watanzania wote kwa mujibu wa sensa iliyopita, 9.3. Sasa hii jamii ya watu 9.3 ni kubwa kiasi ambacho si sawa kuiacha nje ya mfumo wa maamuzi wa taifa, si sawa. Kwa ni lazima kila namna inayowezekana ifanyike kwa sheria ili. Sasa tumependekeza kwamba angalau kwa kuanzia 5% ya wajumbe wa kikao fulani kinachofanya maamuzi au wa chombo fulani kinachofanya maamuzi, 5% ya hao tuwe ni sisi wenye ulemavu. Kwa mfano tukizungumza kama Bunge la Jamhuri ya Muungano lenye wabunge kama 300 sijui na 80 ngapi huko, ukitafuta 5% ya hao labda utapata watu kama 17. Sasa watu 17 hawa ni kitu ambacho kinavumilika kabisa na kinawezekana kuwaingiza kwenye chombo hicho.
Na kusiendelea kutembelea kurasa zetu za TBC Online ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Online. Jina langu ni Emmanuel Samuel.